Yaani we mwanaume unapelekeshwa na mwanamke kweli? Aya, mchotee maji umjazie madiaba alafu kampikie.
Hapana, lakini mimi sipendi pesa zako, mimi nakupenda wewe.
Sauti ipunguze kwa sababu mimi ni mtu mwenye heshima zangu, alafu na wazifa.
Asubuhi asubuhi tu hii umesharewa.
Muda wote wewe ulikuwa wapi? Wewe mwanaume kweli unajielewa wewe?
Mke wangu nisamehe, watu ni wengi mtoni.
Sisi ni bora mimi ninakunywa kwa pesa yangu kuliko wewe unaendesha mwanamke mithili ya gari bovu.
Haya, nipelekee maji nikakoge. Mimi na mimba yako.
Sawa.
Hicho kitoto sio cha kwangu, mpelekee yule mpumbavu mwenzako. Ni moto ungeniambia kwamba hivi, baby, ili tumbo nataka kutoa figo moja nikupe nikauze ili nipate pesa.
Ndio, mimi ni mwathirika. Wewe ni mbwa.
Achana na mkeo.
Ushauri wangu wa kwanza, wazo la talaka litoe akilini.
Sasa basi, kwa jinsi ninavyoona mimi hapa, bora umpe talaka tu huyu mkeo.
Anachokisema ni sahihi.
Kuanzia sasa huyu cha usiku sio mke wangu tena.
Okay, Mr. Mihayo na Mama Chibonge.
Nipo kwa tanuri,
Au ndo unachota maji uende ukalipe.
Unaweza ukafunga muda wa siku 7.
Siku ya 4 tu kweli, na unasema una njaa. Ni nini sasa?
Lakini mchungaji aliniambia nifunge siku 7 nikiomba na kusali. Ndio Mungu atatenda muujiza katika maisha yangu. Lakini badala yake Mungu amenipa huzuni, amenitolea mwanangu, amenichukulia mwanangu wa kipekee ambao ninampenda.
Na sifa kubwa ni kwamba wananifahamu kwa pesa zangu nilizonazo hapa.
Pesa sabuni ya roho.
Hela zako unazifanya kama vile ndo kichapio cha kuwachapa mabinti wote hapa kijijini.
Kwa hiyo nimeakanyaga.